Haya, karibu kwa kipindi cha tatu cha Msukumo wa Enzi ya Milele. Sasa kipindi kilichopita kilikuwa kizito kizito ajabu, sivyo? Lakini ukweli ni kwamba afadhali niwe na hofu nzuri na ufahamu na niepuke mateso. Maanake mtu akiwa anatembea akielekea kwenye genge, utajaribu kumfundisha polepole kumtoa katika genge hilo. Yaani kama amefungwa kitambaa machoni, na hebu nikwambie, hebu hapa ni pazuri zaidi, njoo upande huu, utasema simama, na utasema hivyo kwa haraka na ashki kuu. Wajua Biblia iko wazi katika Matendo 4:12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Mungu hajatoa jina jingine chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Napenda kauli hiyo, tunapaswa kuokoka. Waweza kusema amina hapo? Wajua iko hivi, huwa nalisikia jambo hili mara kwa mara. Mungu mwenye upendo anawezaje kuwapeleka watu kuzimu? Mungu anawezaje kufanya hivi? Kwa sababu huenda hawakumsikia kabisa kumuhusu Yesu. Hebu nikusomea andiko hili. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uwezo wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Sasa utaijibuje kauli hiyo? Sawa, hakuna udhuru, kwa sababu kama nilivyosema katika kipindi kilichopita, ninakutana na watu nchini Malaysia, kule Mashariki ya Kati, wamekuwa wakimlilia Mungu na Yesu mwenyewe anawajia. Huwa nahubiri katika kanisa fulani nchini Indonesia la washirika 140,000. Zaidi ya washirika 70,000 kati yao walikuwa Waislamu awali. Nilipokuwa huko, nimekuwa huko mara tatu, nilimuuliza kiongozi msimamizi wa kanisa, uliokokaje? Alinitazama na kusema, nilikuwa Muislamu wa kujitolea. Alisema nilienda msikitini kila Ijumaa na alikuwa tajiri sana sana. Alisema nilikuwa katika chumba changu cha ndani nyumbani mwangu, kumaanisha kukuwa na dirisha kwa sababu nyumba ilikuwa kubwa sana. Chumba hiki hakikuwa na njia kuingia wala kutoka ila mlango wa afisi yake. Kisha akasema kilikuwa ni afisi yangu. Na akasema nilikuwa nikiangalia chini nikifanya kazi na ghafla nikahisi kulikuwa na mtu chumbani. Akasema niliangalia juu pole pole na hapo kulikuwa na mtu na mavazi ya rangi ya zambarau aliyekuwa amefungua mikono yake na kusema, tazama mikono yangu, mimi ni Yesu, na akatoweka papo hapo. Alisema nilianza kutafuta na akasema niliokoka. Sasa yeye ndiye msimamizi wa kanisa hili kuu ajabu. Lakini hata hivyo hakuna kisingizio, kwa sababu yeyote akisema hakika ninataka kumjua Mungu, Mungu atamdhihirishia Yesu kwake. Sema amina. Lakini hiki ndicho kikundi cha watu ninachotaka kuzungumzia leo. Na huwa ninazungumzia aina tofauti za watu watakaoishia kuingia kwenye ziwa la moto. Lakini wale ninaotaka kuzungumzia hasa hasa ni wale waliodanganyika. Watu wanafikiri watakwenda mbinguni, lakini mwishowe hawaingii humo. Mwishoni mwa miaka ya 80 nilikuwa na maono yaliyonisumbua sana tena sana. Sasa vile ujuavyo, kuna maono aina tofauti kwenye Biblia. Kuna yale unayoyaona waziwazi ni kama uko kwenye tukio lenyewe, lakini kuna maono ya kiroho. Niliona bahari la watu wengi ajabu, hungeweza kuona mwisho wake. Yaani hungeweza kuona mwisho wa umati huo. Walikuwa wamefika katika malango ya mbinguni. Malango ya mbinguni yalikuwa nyuma yangu. Yesu alikuwa kati yangu na malango yenyewe. Kila mmoja wa watu hawa walimuita Bwana. Kila mmoja wao alikuwa akitarajia kumsikia akisema, ingieni katika ufalme wa Mungu, na nikasikia neno, ondokeni kutoka nyumba yangu, siwajui. Na kila Mungu alichoniruhusu kuhisi katika maono hayo ni hofu kuu na uchungu uliokuwa nyusoni mwao, ule mshangao na bumbuazi kwamba walikuwa wakiyasikia maneno haya. Na Mungu aliweka ashki kuu moyoni mwangu papo hapo, si kwa ajili ya waliopotea mitaani tu, bali pia kwa ajili ya waliopotea kanisani. Nataka nikuonyeshe maneno kadhaa kutoka kwa kinywa cha Yesu. Anasema haya, si kila mtu aniambiaye. Sasa naye ambiwa ni Yesu hapa. Yeye ndiye anayesema hivi, wala si Muhammad au Buddha. Huyu ni Yesu. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Sasa nataka kusisitiza jambo hapa. Kwanza kabisa, watu hao wanamuita Bwana. Na tazama, anasema Bwana mara mbili. Neno linapoandikwa mara mbili katika maandiko linasisitizwa. Ni kama vile Yesu anavyosema amini amini nawaambia. Sawa? Ni kama ungekuwa chumbani kisha kwambie amini nakwambia, na alisema kwa ari. Haionyeshi kusisitiza tu, bali pia hisia. Ukitazama Samueli wa pili 19 mstari wa 4, Mfalme Daudi akalia kwa sauti kuu. Alilia kwa sauti kuu, mwanangu Absalomu, Absalomu, mwanangu, mwanangu. Imeandikwa mara mbili, si kwa kusisitiza tu, bali kwa sababu kuna hisia nyingi pia. Tukiendelea kusoma hapa, anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana. Kwa hivyo unaona hisia hiyo tena, hatukufanya unabii kwa jina lako. Kwa hivyo wamehusika kihisia, wanaamini mafundisho ya Injili na wanahubiri Injili. Tulifanya unabii kwa jina lako.
Kwa jina lako kutoa pepo na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Kwa hivyo wanahusika na kazi ya huduma. Sasa hebu tuyarudie haya. Wanaamini Injili, wamewekeza hisia zao katika ufalme. Uko pamoja nami? Wanafanya unabii kwa jina la Yesu na wanafanya kazi ya huduma. Na bado watasikia ondokeni kwangu. Haya, ngoja kidogo. Tunadhani mambo haya humfanya mtu Mkristo. Bila shaka kufanya mambo haya mane hayamfanyi mtu kuwa Mkristo. Sasa nitasema hivi kwa uhakika, huwezi kuwa Mkristo bila maneno haya mane. Lakini kufanya maneno haya mane tu haikufanya muumini. Jamani, siongezi chochote kwa maneno haya, ninayatilia mkazo tu. Basi tukiendelea tunasoma, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Sasa neno la Kiyunani kujua hapo ni ginosko, linalomaanisha sikukujua kwa ukaribu. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kumbuka alisema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba. Walitenda. Sasa neno muhimu ndio hilo, kutenda maovu. Neno la Kiyunani maovu ni neno anomia linalomaanisha kutonyenyekea kwa mamlaka ya Mungu. Jambo muhimu ni kwamba hatuzungumzii mtu anayetenda dhambi na kwamba Mungu ninajuta nilichofanya. Yesu alisema nduguyo akikukosea 7 mara 70 kwa siku moja na kukuomba msamaha kwa kweli, msamehe. Na anasema kwa sababu unafaa kusamehe kama Baba yako aliye mbinguni. Kama ungetenda dhambi 7 mara 70 kwa siku moja na kutubu kwa kweli, kutubu kunamaanisha nini? Kuwa na huzuni nyingi kwa kuumiza moyo wake. Unasamehewa. Kwa hivyo hatuzungumzii watu kama hao. Tunazungumzia watu ambao huwa wanasema, Bwana, hamna shida, kila mtu ana mahitaji. Wajua nina njia zangu, nimeokolewa kwa neema, ni sawa tu. Uko katika hali ya hatari unapozungumza hivyo, sawa? Unaelewa ninachosema? Sitaki yeyote anayetazama mafundisho haya kuwa mmoja wa wale niliowaona katika maono yangu. Sitaki kabisa. Wajua Paulo alisema nini? Alisema mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuhubiri habari ya kusudi lote la Mungu. Nilisoma andiko hilo katika kongamano la wachungaji, na mchungaji mmoja akaja kwangu, alikuwa na hasira nyingi. Akasema, unawezaje kuthubutu kutuwekea mambo hayo ya Agano la Kale juu yetu? Akasema kweli, waweza kufungua Matendo ya Mitume 20, na alikuwa na Biblia yake. Akafungua Matendo 20, na nikasema unaweza kusoma alichosema Paulo. Paulo alisema sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Hivi ndivyo tunavyofanya siku hizi. Tunatafuta maandiko tunayoyapenda, tunayoyakubali, yale yanayotufanya tuwe na hisia nzuri, yale yanayotuambia jamani, Mungu ananipenda. Ndio anatupenda. Anatupenda sana na kwa kina kiasi kwamba alitufia, lakini ni kusudi lote la Mungu. Huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Watu hawa bila shaka walitenda uasi, hawakuwa wamezishika amri zake, walikuwa wazoefu katika kutozitenda, wakisema ni sawa, hamna shida, nimefunikwa na neema, niko sawa, damu ilimwagwa, niliomba ombi la toba. Unajua kila mmoja wa wahubiri mashuhuri kabisa alichosema? Alisema ombi la toba limesababisha watu wengi zaidi kuishia kwenda kuzimu kuliko baa zote katika Amerika yote. Kwa nini? Kwa sababu linaondoa kichwa cha Bwana maishani mwao. Niliomba jinsi ilivyotakikana, niko ndani. Wenzangu, niko na habari kwenu. Tunaishi katika nyakati za hatari sana. Na tumemuunda Yesu, na Paulo alimuita Yesu bandia, kwamba watu wanaweza kuishi katika dhambi zao ulimwenguni kama walimwengu, wasiwe tofauti na ulimwengu, wasiwe watu waliotakaswa na wafarijike na tumaini la kwenda mbinguni. Na hiyo ni huruma isiyoambatana na maandiko, na ninataka kuifichua wazi. Ndio sababu ninazungumzia jambo hili. Unapoangalia Paulo alichomwambia Timotheo, alisema, lakini ufahamu neno hili Timotheo, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Jamani, Paulo anamaanisha nini? Anazungumzia siku zetu na anasema zitakuwa nyakati za hatari sana. Nyakati zetu zingewezaje kuwa za hatari zaidi kulingana naye? Unaposoma unagundua alipigwa kwa bakora mara tatu. Kupigwa kwa bakora. Unajua ni kwa nini waliwapiga watu kwa bakora? Kuumiza mifupa yao. Kuna yeyote amewahi kuumiza mifupa yake? Nakumbuka nikicheza mchezo wa magongo kwenye barafu na nikaangukia gongo langu wakati mmoja, na nikaumiza mbavu zangu, na nilienda kuhubiri na ilikuwa kwa wiki 6 zilizofuata, na nilikuwa nikisema hili itakwisha lini? Na walisema uliumiza mfupa wako, na inachukua karibu wiki 6 hadi 8, na zilipona. Hivi waliwapiga watu kwa bakora ili wawe na uchungu wa aina hiyo kwa wiki kadhaa. Paulo alipigwa kwa bakora mara 3. Alipigwa mijeledi mara 39. Haya, unajua jinsi walivyowapiga watu mijeledi? Walikuwa wakiwaangika kwa mti wa kichapo ili waweze kuinyosha migongo yao vizuri vizuri kabisa, ili kile kiboko maalum kinapopita juu kingepasua ngozi yao kama kisumoto kinavyopakua siagi. Viboko 39 mara 5 nyakati tofauti. Alafu alipigwa na mawe. Kisha ananiambia nyakati zetu zitakuwa za hatari? Kisha anasema ni kwa nini zitakuwa za hatari? Anasema maana watu watakuwa wanajipenda wenyewe, watapenda pesa, wasio na shukrani, wasio safi, wasio samehe. Na anaendelea na kusema hivi, kutakuwa na anawazungumzia watu hawa, ndio ninafanya muhtasari sasa.
Watakaojifanya watu wa dini, lakini watazikana nguvu zake zinazoweza kuwafanya watauwa. Kwa hivyo kwa maneno mengine wanasema, jamani, neema inanifunika. Nisikilize kwa makini, neema haituweki huru kutoka kwa adhabu ya dhambi tu, inatuweka huru kutoka kwa utumwa wa dhambi. Sawa? Ukweli ndio huo sasa. Lazima tuhubiri ili watu waufahamu, kwa sababu huwezi kuwa na neema kabla hujaamini, na huwezi kuamini usichojua. Kwa hivyo ikiwa watu hawafahamu kwamba neema hutuwezesha kuishi maisha ya kiungu, kwamba ni nguvu za Mungu zinazotuwezesha kuishi maisha ya utauwa, watawezaje kuishi hivyo? Tunawatendea isivyofaa. Kuhubiri kwema. Tazama mstari wa 8. Alisema ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Tazama, wana imani lakini ni imani iliyokataliwa. Lakini watu wabaya na wadanganyaji, akina nani? Hawa ndio wale wadanganyaji. Wadanganyaji ndio wanaozungumzia. Wanaishi chini ya tabia bandia. Wataendelea. Tambua inasema wataendelea. Watakuwa na mihadhara mikubwa. Watakwenda kutoka mkutano mmoja hadi mwingine, Paulo anasema, wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli, wakidanganya na kudanganyika. Hawa ndio watu watakaotarajia kusikia Yesu akisema ingieni, na watasikia ondokeni. Sitaki yeyote, sitaki yeyote, yeyote awe katika nambari hiyo. Unaweza kusema amen? Hii ndio sababu Yesu anasema unaweza kuwatambua watu kwa kweli kupitia kwa matendo yao. Nakumbuka wakati mmoja watoto wangu walipokuwa shuleni, katika shule ya msingi, na walikuwa katika shule za Kikristo, nilisema jamani, unajua jinsi ya kutambua kama wanafunzi wenzenu ni wa Kristo? Si kwa maneno yao, bali kwa jinsi wanavyoishi. Mtawatambua kwa matendo yao. Waweza kusema amen hapo? Kwa hivyo hii ndio sababu Yesu anaendelea na kusema kuna msingi. Anapozungumzia jambo hili katika Mathayo sura ya 7, alisema kuna msingi, na msingi ndio huu: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwa hiyo unaona mwamba ndio msingi. Bali kila asikiaye, kwa hivyo wote wanasikia, wote wanasikia maneno ya Yesu, na kila asikiaye hayo maneno yangu na asiyafanye. Kwa hivyo tofauti kati ya watu hao wawili ni mmoja anafanya na mwingine hafanyi. Atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Na mvua ya mafuriko inapoingia, nyumba iliyojengwa juu ya mchanga, sijali ni ya kupendeza kiasi gani, itaanguka. Kwa hivyo hiyo ndio sababu tunahitaji msingi imara maishani mwetu. Unaweza kusema amen hapo?
Je, wewe au mwingine unayemjua huzungumza lugha nyingine ila Kiingereza? Unatamani mafundisho zaidi ya uvuvio kutoka kwa John na Lisa Bevere? Enda katika cloudlibrary.org, tafuta video za bure za kutazama papo hapo na mtandao wa rasilimali za kupakua. Chagua lugha yako, chagua rasilimali unazotaka kutoka kwa maktaba kubwa ya mtandao, vitabu vya kielektroniki, jumbe za video, vitabu vya kusikilizwa pamoja na mafundisho, vipindi vya televisheni, Biblia na mengine mengi. Nenda katika cloudlibrary.org.
Kwa hivyo msingi huo ni nini? Isaya anatuambia katika Isaya 33 mstari wa 6, naye atakuwa msingi imara wa nyakati zako, akiba ya wokovu tele na hekima na maarifa. Kicho cha Bwana, kila mtu sema kicho cha Bwana, ndiyo funguo wa hazina hii. Kwa hivyo tunachoambiwa hapa na nabii Isaya ni kwamba msingi unaofaa kuwa maishani mwetu ni kicho, kicho cha heshima cha Bwana. Hebu nithibitishe, nihakikishe ukweli huu kwa kuangalia alichohubiri Yesu. Yesu anasema, lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Sasa anazungumzia siku ya hukumu hapa. Hivyo ni mambo yapi yaliyositirika? Mawazo, makusudio, nia, matendo unayofikiri wengine hawakuyaona. Yamesitirika, lakini yatafunuliwa. Siri zote, makusudio, nia, mawazo zitajulikana na wote. Basi yoyote mliyoyasema gizani yatasikiwa mwangani, na mliyoyanena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Hayo ni katika hukumu. Unajua kauli yake inayofuata ni ipi? Tazama, rafiki zangu, ndio kauli inayofuata, mstari unaofuata moja kwa moja. Rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa. Mwogopeni Mungu. Tazama maneno haya kutoka kwa kinywa cha Yesu. Mwogopeni yule ambaye kisha kumua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu, na mnawaambia mwogopeni huyo. Kwa hivyo Yesu anachosema ni kwamba kicho cha Mungu hutuzuia tusianze kuamini uongo kwamba tunaweza kumficha Mungu chochote. Hebu nikwambie, unajua vile unavyoweza kuchukua chombo cha kupimia hali ya joto mwilini?
Unaweza pia kupima kiasi cha kicho cha Mungu ulicho nacho. Ni mambo mangapi unafikiri unaweza kumficha Mungu? Sidhani ninaweza kumficha Mungu chochote. Basi ni kwa nini unaishi na kuwaza hivyo? Mbona una makusudi kama hayo? Mbona unajaribu kumuumiza mtu mwingine? Unasema, najua ni kweli kabisa, lakini nahitaji kukuambia kilichotendeka, na huku najua matokeo yake yatakuwa ni kuleta maumivu kwa mtu yule tu. Basi umefika mahali unapofikiri kwamba Mungu haoni makusudi ya moyo wako. Sikiliza viongozi wa Israeli walichosema. Kisha akaniambia Ezekieli 8:12, mwanadamu, umeona wanayoyatenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani? Wanasema, Bwana hatuoni. Unaweza kufika mahali ufikiri unaweza kuficha mambo kutoka kwa Mungu kwa sababu unamshusha na kumleta katika kiwango chako. Kicho cha Mungu humfanya Mungu kuinuliwa inavyofaa, kuabudiwa inavyofaa. Yeye ni Mungu. Yaani Isaya ni mtu wa Mungu. Anahubiri ole wale wasemao kwamba uovu ni wema, kwamba wema ni uovu. Ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu. Ole walio wenye kiburi, katika Isaya sura ya 5. Lakini katika Isaya sura ya 6 anamwona Bwana mara moja tu, na sasa hasemi ole walevi, anasema ole wangu. Kwa sababu kwa mara ya kwanza maishani mwake anatambua ni nani anayemtumikia hasa. Na kwa mara ya kwanza maishani mwake anatambua yule aliye mbele ya Mungu huyu mtakatifu. Kwa hivyo jambo muhimu ni hili. Kicho cha Mungu ni chema, kwa sababu wakati wote kinanipa ufahamu kwamba Mungu yu pamoja nami, naye ni Mungu, naye ni msafi na ni mtakatifu. Asante Mungu kwa kutupatia uwezo wa kuishi hivyo na kufikiria hivyo kupitia kwa neema yako. Kwa hivyo ninataka neema. Mimi ni mzoefu wa neema, liandike na kulitangaza. John Bevere hajiwezi bila neema. Nataka neema yote ya Mungu nayoweza kupata, kwa sababu najua siwezi kuishi maisha ya utauwa bila neema. Sitaki neema ifunike matendo yangu ya nje. Najua inaanza hapa. Lazima niwe na makusudio mema, mawazo mema, nia njema, na matendo mema yatakuwa ni matokeo yake tu. Unaweza kusema amina hapo? Jamani, nahubiri sasa. Huwezi kukitenganisha kicho cha Mungu kutoka kwa hukumu. Huwezi kamwe. Kuwa na kuelewa kwema kuhusu siku ya hukumu, kuwa na kuelewa kwema kuhusu hukumu, kuhusu kiti cha hukumu cha Kristo, kuwa na kuelewa kwema kuhusu hukumu ya kiti kikuu cheupe cha enzi, huhifadhi kicho cha Mungu maishani mwetu. Tazama anachosema Paulo. Alisema hivi, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Basi tukijua hofu ya Bwana, silo ni jambo la kushangaza. Paulo anasema tukijua hofu ya Bwana twawavuta wanadamu. Kicho cha Bwana ni nini? Naweza kusema hivi, siamini kicho cha Bwana ni kumwogopa Mungu. Tunawezaje kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu? Anawezaje kuwa baba yetu ikiwa tunamwogopa? Sawa. Kwa hivyo ukikumbuka Musa alipoikomboa Israeli kutoka Misri, aliwaleta mlimani na Mungu akashuka, na aliposhuka mwitikio wao ulikuwa kama wa Isaya, ila wa Isaya ulileta utauwa, maana alisafishwa. Wao haukuwa wa kiungu, walimtoroka Mungu, sivyo? Na Musa aliudhika sana, alikuwa anafikiri jamani, Mungu amewakomboa, amewatoa huko, anataka kujitambulisha kwenu, yeye ni baba yenu. Alisema sababu yote niliyowatoa Misri ni kuwaleta kwangu, na sasa mnanitoroka. Kwa hivyo Musa akawatazama na kusema, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu, na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Sasa si ni ajabu? Msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu. Na jaribio ni nini? Kuona kama kichwa chake kiko ndani yenu. Hilo linasikika kama linachanganya, lakini sivyo. Kila Musa anachofanya ni kutofautisha kati ya kumwogopa Mungu na kicho cha Bwana. Tofauti ni gani? Mtu anayemwogopa Mungu ana kitu cha kuficha. Kwa nini Adamu anautoroka uwepo wa Mungu kule bustanini anapokosa kumtii? Kwa sababu anaogopa. Mtu anayemcha Mungu hana la kuficha, anaogopa kuwa mbali na Mungu. Kwa hivyo ukitaka maana ya kwanza ya kicho cha Mungu ni kuhofu kuwa mbali naye. Mtu anayemcha Mungu asemi ninaweza kukaribia dhambi kiasi gani bila kuanguka ndani yake. Mtu anayemcha Mungu husema ninataka kuwa mbali sana nayo ili nisione, kwa sababu nataka kuwa karibu naye, nina uhusiano wa karibu naye. Unanielewa? Kwa hivyo kuwa na kicho cha Bwana inamaanisha tunamheshimu, tunamstahi, tunamthamini na kumcha kuliko chochote au yeyote. Inamaanisha tunapenda anachopenda na kuchukia anachochukia. Kwa hivyo hebu nikuonyeshe kitu fulani. Siku moja nilikuwa katika maombi. Ilikuwa ni mwisho wa miaka 80. Nilikuwa nikiomba masaa mawili kila siku, Jeff. Nilikuwa nikiomba masaa mawili kila siku. Kila siku niliamka saa 11 na kuomba mpaka saa 1. Kila siku Trevor, kila siku naomba, sawa. Lakini nilipohubiri Brandon, ilikuwa ni kama boing boing boing. Mahubiri yangu hayakuwa na nguvu. Nikasema, Mungu, mbona hakuna upako wa nguvu zaidi maishani mwangu? Na unajua Bwana aliniambia nini? Kwa sababu navumilia dhambi. Si katika maisha yako tu, bali pia katika maisha wengine. Kisha akasema, soma nilichomwambia Yesu nilipomweka wakfu kama Bwana na mfalme wa kanisa na wa mbingu na nchi. Alisema, maana umependa haki, Huyu ni Baba anayemzungumzia Yesu. Maana umependa haki. Kisha Bwana akasema koma papo hapo. Kila Mkristo anapenda haki, lakini si kukoma hapo. Maana umependa haki na kuichukia dhulma. Kwa hiyo Mungu wako amekupa mafuta kuliko wenzako. Akasema unataka upako zaidi maishani mwako, jifunze kuichukia dhambi jinsi ninavyochukia, na utaona upako wa nguvu zaidi maishani mwako. Bwana, ukweli huo uliyabadilisha maisha yangu milele. Ulinibadilisha. Hii ndio sababu Yohana Mbatizaji alihubiri na mamlaka. Hii ndio sababu Yesu hakuhubiri kama wengine, alihubiri kwa mamlaka. Kwa nini? Wote walikuwa na chuki takatifu ya dhambi. Unapomtazama Yesu, Isaya alisema atakuwa shina au fimbo ya Yese, sivyo? Roho wa Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima, roho ya ushauri, roho ya uweza, roho ya maarifa, roho ya ufahamu na roho ya kumcha Bwana. Furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Ukitazama Waebrania sura ya 5 inasema alisikilizwa. Yesu alisikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kuna watu wanaomba lakini wanasikilizwa. Hilo ndilo tunalofaa kujua. Inagharimu kicho cha Mungu ili kusikilizwa. Unanielewa ninachosema? Tuko pamoja? Kwa urahisi, kicho cha Bwana kinamaanisha, ukitaka kukieleza kwa urahisi, tunapenda kutii, tunatetemeshwa na neno lake, tuna ashki kuu ya kutii. Inamaanisha tutamtii hata tusipoelewa. Inamaanisha tutamtii hata kama haionekani kana kwamba ni jambo la busara. Tutamtii hata kama inaumiza. Tutamtii hata kama hatuoni faida yake. Tutamtii hadi mwisho. Hicho ni kicho cha Bwana. Kudhihirika kwa kicho cha Bwana basi ni kulitii neno lake. Hiyo ndiyo bayana ya kicho cha Bwana. Naweza kukuonyesha kitu Paulo alicholiambia kanisa la Filipi. Hili ni jambo la ajabu. Sasa huyu ni mtume Paulo anayeandika hili, lakini nataka ukumbuke kwamba maandiko hayana utafsiri wa siri. Huyu hakika ni Mungu, maana maandiko yote yamevuviwa na yeye. Huyu ni Mungu anayenena nasi. Nataka uyasikie maneno haya, ni kama Mungu anakuzungumzia moja kwa moja. Basi wapendwa wangu, tazama na kuita mpendwa wake. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwepo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kuogopa na kutetemeka husababisha umtii Mungu wakati humuoni, wakati huhisi uwepo wake. Unajua vile watu watamtii Mungu wanapohisi uwepo wake, lakini wasipouhisi wanaanza kufanya kama walimwengu. Hawana kicho cha Mungu, maana kicho cha Mungu hukufanya utii, kinakufanya uendelee kumkaribia hata wakati huhisi uwepo wake, hata ukiwa mahali pa ukame, ukiwa jangwani. Kicho cha Bwana ni muhimu sana, ndio msingi hasa wa kiti cha hukumu. Ukiwa na kicho kikuu cha Bwana, itakuwa vyema na wewe katika kiti cha hukumu. Kwa hivyo tulichojifundisha katika kipindi cha kwanza na kipindi hiki ni kwamba inagharimu mapacha hawa wawili wa nguvu, kicho cha Bwana na upendo wa Mungu, kutupatia ujasiri katika kiti cha hukumu. Huwezi kuyatenganisha haya mawili, kwa sababu usipomcha Mungu basi kabisa umjui Mungu, utakuwa unampenda mfano wa mtu uliyejitengenezea mwenyewe. Watu wengi wanampenda LeBron James, lakini nadhani wangekutana naye pengine atakuwa tofauti na yule aliye katika runinga. Kwa hivyo unaweza kujitengenezea Yesu mwingine aliye tofauti na yule aliye katika kiti cha enzi usipomcha, kwa sababu kicho cha Bwana ndio mwanzo wa kumjua kwa ukaribu. Unawezaje kumpenda mtu usiyemjua kwa ukaribu? Hapo utakuwa unapenda mfano wa mtu huyo, si yeye mwenyewe. Kwa hivyo inagharimu upendo wa Mungu na kicho cha Mungu kutupatia ujasiri tunaohitaji katika kiti cha hukumu cha Kristo. Sijui kukuhusu wewe, lakini Bwana alipotia moyoni mwangu nikirudia kitabu hiki, nilisema asante sana Mungu, kwa sababu nakumbuka jinsi kitabu hiki kilivyonigusa nilipokiandika. Hakuna kitabu kilichowahi kunigusa kama hiki, na nilipoanza kufanya matayarisho yote na kukisoma na kukisahisha tena, kwa sababu tuliongeza mengi na kutoa mengi ndani yake, ilinifaidi pakubwa. Ilinifaidi mimi. Amen. Kicho cha Bwana kina usalama. Kwa hivyo kihifadhi. Mlilie Mungu, muombe upokee. Unapataje kicho cha Bwana? Roho ya kicho cha Bwana? Yesu alisema muombe Baba yenu naye atawapa Roho Mtakatifu. Muombe akupe Roho Mtakatifu wa kicho cha Bwana. Amen. Mungu akubariki, tuonane katika kipindi kijacho. Kicho cha Bwana ndio msingi wetu, na msingi huo kulingana na Yesu hututia katika njia nyofu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa sababu tutakuwa tumeyatii maneno yake. Wajua, katika safari yangu ya kibinafsi nakumbuka nilipogundua hakika kuhusu kicho cha Bwana. Nilikuwa ninasoma kukihusu katika Agano Jipya. Jioni moja nilihubiri juu yake katika ibada. Kesho yake mchungaji alisimama na kunisahihisha kwa dakika 15. Nilivunjika moyo. Lilikuwa kanisa kubwa.
Nilifikiri nilikuwa nimeliumiza kanisa hilo. Siku iliyofuata nilikwenda mahali fulani nikamlilia Mungu kwa sauti nikisema, Mungu, nisamehe kwa kuliumiza kanisa lako. Lakini nilihisi furaha kutoka kwa Mungu, si hasira yake. Kwa hivyo nilijipata nikimlilia Mungu anijaze na kicho cha Bwana. Baadaye niligundua ni mojawapo ya udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Yesu anasema, muombe Baba yako akupe Roho, Roho Mtakatifu atakupatia roho ya kicho cha Bwana. Kwa hivyo nilimlilia siku hiyo na maisha yangu yakabadilika. Na sasa nina mtizamo tofauti kabisa wa mambo kwa kuwa na kicho cha heshima cha Bwana maishani mwangu. Wajua nini? Kanisa lile halipo tena siku hizi. Hebu nikwambie kitu. Kicho cha Bwana kinadumu milele. Ni kisafi. Kwa hivyo nataka kukutia moyo kama hatua yako tekelezi wiki hii. Soma maandiko katika Agano Jipya kuhusu kicho cha Bwana. Nenda katika Isaya 11 uone jinsi Yesu alivyokifurahia. Kisha umlilie Mungu atie Roho wake Mtakatifu wa kicho cha Bwana maishani mwako.